Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Baraza letu hili la leo lilikuwa ni baraza la kota ya tatu, kwa maana ya Januari Machi 2022. Yuko mambo mengi ambayo tumeyapitia kwenye kujadili baraza letu. Yako mambo mengi ambayo tumeyapitia katika kujadili kwenye kikao chetu cha baraza. Lakini kubwa zaidi ambayo naweza nikasema kwa kifupi, si lazima kutaja takwimu. Kwa maana nyingine ni kwamba ipo miradi mingi ambayo ilikuwa ni kwa fedha za mwaka wa fedha ulioisha 2021, yani 2020 2021. Lakini wakati tunafikia mwisho wa mfumo wa utoaji fedha kwa mwaka jana, miradi hiyo ikawa imekwama. Kwa hiyo sisi kama baraza na ofisi ya mkurugenzi tumeazimia kuwa kwa vile fedha hizo zipo na kwamba sasa tunaenda kota ya mwisho baada ya hii, ni kwamba jitihada zifanyike kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi na watendaji kuhakikisha kuwa hatuvuki mwaka huu utekelezaji wa ile miradi ambayo fedha ipo basi ifanyike mara moja, ili tunapomaliza mwaka wa fedha miradi hiyo iwe imekamilika. Lakini pia tumekuwa na miradi ya Uviko kama mnavyojua, tuliishia Disemba 15. Kama kulikuwa na maeneo machache ambayo tulipashwa halmashauri tusapoti pengine kwenye madawati na vitu vingine, basi tumehimiza kufanyike haraka kukamilisha yale mapungufu ili at least fedha zile za Uviko kama zilizotolewa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan basi ufikie sura nzima ambayo wanaita thamani ya fedha au value for money, manake tunaiona kwa ajili kwenye matumizi ya hiyo miradi kuwa imeshakamilika na inatumika. Lakini yako mambo mengi pia, kuna swala la postcode ambalo kwa Kigamboni tumefanya jitihada za kutosha. Ofisi ya mkurugenzi na sisi madiwani na wawakilishi wengine huko chini wamejitahidi kutoa ushirikiano. Hivi tunavyoongea, hatua kubwa ya mwanzo karibia imekamilika. Tumebaki na hatua ambayo sasa tunaelekea kwenye kuweka nguzo za barabara ambazo baadhi ya maeneo tumeshafanya, lakini pia kuweka vibao kwenye maeneo ya majumba kama ambavyo zoezi lilikuwa limepita kwa kuandikwa tu. Na sasa tunaelekea huko, na inshallah naamini mpaka kufikia kwenye kipindi kilichotolewa cha Mei, na imani sehemu iliyobakia tutaweza kuitekeleza kwa kiwango kikubwa. Haya ndio mengi ambayo tumeyapitia. Haya ya miradi, miradi yenyewe inaendelea. Bado tunayo miradi ambayo tulitoka nayo mwaka jana, tunaendelea nayo, lakini pia hii ambayo tumekuwa tukiibua pengine kwa sababu ya ulazima, nayo tunaendelea kuitekeleza kwa kiwango ambacho kulingana na mahitaji tunavyohitaji. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari kuwa na sisi, na tutaendelea kuwapa ushirikiano na sisi muendelee kutusaidia katika kuitangaza Kigamboni yetu, lakini na pale ambapo mnaona mnaweza kutushauri, tuko tayari kupokea ushauri na kuufanyia.
Kwa majina naitwa Charles Paul Lawiso, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Leo tumekuwa na mkutano wa baraza la madiwani kwa ajili ya kujadili taarifa za robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2021/22 kwa maana kuanzia Januari mpaka Machi mwaka 2022. Kwa hiyo wametoa maagizo na maelekezo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji, ikiwa ni pamoja na ile miradi yote ya maendeleo ambayo tayari ina fedha tayari, tuhakikishe kwamba tunaitekeleza kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, kwa maana kabla ya kuingia mwaka wa fedha ambao ni Julai 2022. Na tunaahidi kwa maelekezo yote ambayo yametolewa tutajitahidi kutekeleza kadri ya maelekezo. Lakini pia swala jingine ambalo limeibuka, kuna swala la anwani za makazi, zoezi la anwani za makazi, kwamba zimetolewa taarifa kwamba tumefikia katika hatua nzuri ya anwani za makazi na tayari tumeshasajili Tumeshasajili nyumba kwa zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuendelea kuhamasisha wananchi kuchangia ununuzi wa vibao pamoja na nguzo pamoja na vibao vya kwenye nyumba, kwa sababu kiutaratibu mwenye nyumba ndo anawajibika kununua kibao kwa ajili ya kuweka kwenye nyumba yake, lakini kwenye vibao vile vya mitaa, nguzo na vibao ni jukumu la wananchi, yani wakazi wa kwenye mtaa kuchangia na kunani. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha ikiwa ni pamoja na wadau wa maendeleo kuchangia shughuli hiyo. Kwa hiyo nayo ameelekeza kwamba tulifanyie kazi na tuandae basi tuchague watu ambao watafanya hizo kazi, japokuwa katika maeneo mengine tayari wameshaanza kufanya, vibao tayari kama mkipita mtaani mnaviona, lakini angalau basi wale watu waingie na mikataba na kwenye kata kule kwa ajili ya utekelezaji wa yote hayo. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuchukua habari ya mkutano huu, lakini pia tunashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa ushirikiano mzuri na michango yao ambao wametoa kwenye baraza hili, lakini bila kuwasahau wataalamu wenzangu, kwa sababu nilikuwa leo mimi ndo kaimu, lakini wamekuwa wakinisaidia kwa kiwango kikubwa sana katika kujibu na kutoa ufafanuzi kwa hoja mbalimbali za waheshimiwa madiwani na hatimaye imewasaidia kuelewa. Naomba niwashukuru sana.